Njema mtazamaji, ni tumaini langu kwamba umekuwa na siku njema. Karibu sana kwenye taarifa za jukwaa la KTN, ambapo unavyofahamu leo ni siku ya Jumatano na kila siku ya Jumatano huwa tunaangazia masuala ya afya, na kuna mtazamaji mmoja hapa amenikumbusha msemo katika Kiswahili kwamba usiwatukane wakunga na uzazi ungalipo. Tunaufahamu huo msemo, lakini haswa mkunga ni nani? Wewe binafsi kwa ujuzi wako unadhani mkunga ni nani? Tuelekezee jibu lako kupitia nambari 22155 na utueleze vile vile endapo unadhania kazi wanayoifanya wakunga inatambuliwa jinsi ambavyo inahitajika. Wewe binafsi, kwa maoni yako, kwa hisia zako, kwa ujuzi wako, unadhani mkunga ni nani? Na vile vile unadhani kazi yao inathaminiwa jinsi ambavyo inastahili? Tutumie ujumbe wako, maoni yako kupitia nambari 22155 bila malipo yoyote. Kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Tutakuwa tukiliangazia swala hili baadaye katika taarifa zetu, na ambapo leo tutakuwa tukizamia swala kuhusu umuhimu wa wakunga katika uzazi. Mtazamaji, mimi ni mzazi wa watoto wawili na iliwafika uchungu wa mwana na harakati za kuleta kiumbe duniani. Japo ni kazi ya Mungu, kuna wataalamu walio na kipaji na ujuzi wa kumsaidia mama wakati anapoleta kiumbe duniani wakati wa kujifungua. Ikiwa ni furaha isiyo kifani pale anapokabidhiwa mwanawe na kumtazama kwa mara ya kwanza. Ndiposa leo tunataka kuangazia umuhimu wa wakunga katika uzazi na katika safari ya uzazi kwa jumla, changamoto wanazokumbana nazo na jinsi ya kukabili changamoto hizo. Na leo studioni tuko naye Angela Nguku, mwanzilishi wa shirika la White Ribbon Alliance Kenya, ambaye vile vile ni mkunga kwa miaka mingi. Na vile vile tutakuwa naye Mark Katumila ambaye ni mkunga kutoka kaunti ya Kilifi. Tuelekezee hisia zako, watakuwa wakijadili hili muda usio mrefu katika taarifa zetu. Jina langu ni Zubeida Koome. Rais Uhuru Kenyatta amefanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri. Balozi Daktari Monica Juma amehamishwa kutoka Wizara ya Ulinzi hadi Wizara ya Kawi. Charles Keter amepelekwa Wizara ya Ugatuzi kutoka Wizara ya Kawi. Eugene Wamalwa amepelekwa Wizara ya Ulinzi kutoka Wizara ya Ugatuzi, na Profesa Margaret Kobia amesalia katika Wizara ya Jinsia ila ameongezewa majukumu. Wizara hiyo sasa itajulikana kama Wizara ya Huduma kwa Jamii, Jinsia, Wakongwe na Mipango Maalum. Wengine waliohamishwa ni makatibu Meja Jenerali mstaafu Gordon Kihalangwa hadi kitengo cha Kawi, Daktari Mhandisi Joseph Njoroge hadi kitengo cha uchukuzi, Solomon Kitungu ujenzi na Nelson Marwa kitengo cha huduma za jamii, wakongwe na mipango maalum. Mabadiliko hayo yalitangazwa na msemaji wa Ikulu Kanze Dena.
The presidential action promotes enhanced operational efficiency, institutionalizes the implementation of various ongoing groundbreaking reforms, better orients portfolio responsibilities with both national development plans as well as the needs of citizens, and introduces functional changes that shall make the relevant ministries and state departments more efficient and better able to deliver superlative services to the public.
Maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kiumbu eneo la Athi River wameandaa maombi maalum ya kuondoa nuksi baada ya wenzao wawili kufariki kwenye visa viwili tofauti vya ajali. Maafisa hao wawili wote wa vyeo vya Kopro, Purity Kungu na Lois Chepchumba, walifariki kwenye ajali wakihudumu kama maafisa katika kituo hicho. Kamanda wa Athi River Anderson Njagi alielezea kuwa Kungu alifariki katika hospitali ya Machakos Level 5 baada ya kugongwa na gari Septemba 22 eneo la Kiumbi akivuka barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa, ilhali Lois Chepchumba aligongwa akiwa katika eneo la ajali kwenye barabara hiyo.
Ambayo isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu.
Kumekuwa na ajali za barabara Ofisazi wetu wakiwa on duty wanagongwa, wanaumizwa na hata kupoteza maisha katika barabara kuu ya kutoka Nairobi kwenda Mombasa, especially katika eneo letu hili. Na hilo ndilo ambalo limetusukuma kuja pamoja na kusimama na ofisazi wetu ili kwamba tuombe pamoja nao na kuwatia moyo na kuwafariji wale ambao familia wamefiwa na our officers wakiwa kazini.
Tunaomba wahusika ambao wanahusika na mambo ya barabara wakaweze kuangalia hilo swala, ndio upate wakati watu wanaingia mji wa Chumvi, magari hayaingii kwa spidi ambayo iko juu. So hilo linaweza saidia na itatuwezesha kuepuka janga kama hili, sio kwa askari tu, mbali pia hata kwa wananchi, maana ajali inaweza ikampata yoyote yule.
Wakazi wa eneo la Kiganjo, kaunti ya Kiambu, wameelezea kukerwa na uhaba mkubwa wa maji ambao wanasema umechangia katika kuongezeka kwa magonjwa yanayohusishwa na maji chafu pamoja na mazingira duni. Wakazi hao wanailaumu kampuni ya maji ya Thiwasco kwa kukosa kusambaza maji inavyostahili kwa miezi kadhaa sasa. Tayari wenye nyumba za kukodisha wameanza kushuhudia athari za uhaba huo, kwani wapangaji wameanza kuhamia kwingineko ambako kuna maji. Awali mkurugenzi mkuu wa Thiwasco Moses Kinya alikiri kwamba kuna haja ya kampuni hiyo kuongeza kiwango cha maji yanayosambazwa kila siku ili kumaliza uhaba wa maji mjini Thika na viunga vyake.
Watu wa Thiwasco, shida iko wapi? Mlituambia tuweke hiyo pipe ndio tupatage maji. Saa hii hatuna maji, na mkileta maji kidogo mnatuletea kidogo, hata ploti watu wamehama sababu wako na shida ya maji.
Inakuja kidogo sana. Sasa si mnaona kutoka asubuhi ni ndoo moja. Si mnajionea, hata mnaweza piga picha hii ndoo. Kutoka asubuhi ni ndoo ngapi? Moja imejaa. Hebu niambie, ukiwa na ndoo mbili, ndoo tatu, nao wengine watachocha saa ngapi? Unachota ndoo moja, unaondoa ule mwingine anakuja kuchota. Hiyo ndio shida ile tuko na. Inakuja maji kidogo sana.
Nikikuja kwa hii shimo lazima nigojee laini inifikie, na saa hiyo ninagojea laini, watoto wanataka kukula, alafu nipike jugu ndio niende nikauze. Na kujichotea kwa hiyo shimo, nikikataa kuona mtu siwezi jichotea juu saa hii niko na shida ya roho, imepanuka saidi moja juu hata mkono mkiangalia imefura. Saa hii lazima nigozee mwenzangu achote na nimuombe anichotee. Akikataa kunichotea nakosa maji.
Thika hatujaiona water bowsers zikiuza maji, lakini saa hizi tunaziona zikizunguka huku ati tunauziwa maji. Tunauliza hiyo maji inauzwa na lori inatoka wapi? Ili hali kuna mifereji huku watu wanafaa kukunywa maji, na bills zimeongezewa. Tunakuta bills zimeongezewa na watu hata hawana pesa. Hizi maplot ukiangalia watu wamehama juu hakuna maji. Mtu anaenda hii plot, anaenda ile ingine akitafuta mahali atapata maji. Watoto wetu ni wachafu.
Chama cha ODM eneo la Embakasi hapa Nairobi wamehimizwa kuwa mstari wa mbele kuwashawishi Wakenya kujiandikisha kama wafuasi wa chama hicho, kukiweka katika nafasi bora ya kujinyakulia ushindi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Haya yanajiri wakati wa hafla ya kuwashawishi wakazi wa eneo hilo kujisajili katika chama.
Mambo ya kura. Wangapi wanasema rais wa tano ni mbaya?
Turudishe watu wetu wale wameenda nje, tuwapembeleze badala ya kuwafukuza, badala ya kupiga kelele, tuwe wakarimu, tukaribishe wageni wale wote wanakuja maaspirants. Hata kwangu utakuwa na maaspirants, tutakompete na wao, wakuje tuwe pamoja.
Mimi nataka kutoa shukrani watu wa Mount Kenya, walifanya ajabu jana. Watu wa Mount Kenya tumeshukuru nyinyi sana, mko na imani na baba. Mimi nimesema asanteni sana, na mimi ni Muhindi, na Muhindi na Kikuyu wakitoa kauli wakisema baba tosha, baba atapanda mlima Kenya.
Mtazamaji, utakuwa ukipokea taarifa zaidi mwendo wa saa 1 ukiwa naye Ali Manzu. Sasa hivi tunaingia madukani kisha turudi na sehemu yetu ya majadiliano kwenye sehemu nyeti, swala nyeti. Kwenye Swala nyeti, samahani. Aya, leo tunataka kujadili umuhimu wa wakunga katika safari ya uzazi, na vile vile tunakushirikisha wewe binafsi tukikuuliza kwa maoni yako, unadhani kazi ya wakunga inatambulika ipasavyo na unaelewa mkunga ni nani? Kwa maoni yako unadhani kazi ya wakunga inatambulika ipasavyo na unaelewa mkunga ni nani? Wacha ninywe kikombe cha chai ama maji kisha tutarudi na sehemu yetu ya swala nyeti muda usio kwa mrefu, usiende mbali.